Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake Oga Obinna, na hii ni baada ya Mama Lola kwenda mbele na kuexpose Oga Obinna, ambapo alisema nguvu ya kulia all the time ni kinywa maziwa na antidepressants iliisha. Hii side na kula madondo ina taste kama nyama wet fly, na alikuwa akimjibu mwanadada ambaye alikuwa anaitwa Winsley Lemaraka ambaye alisema halafu time ya mambo inajipa ndio unatoka ona sasa tungekuwa saa hii na that born mwenye amezaliwa ndani ya maziwa, kumbe ungevumilia hata kama huyu anakanyanga mguu moja nje ingine ndani, bado ungekuwa sawa. Lakini Mama Lola anaenda mbele na kuweza kusema kwamba nguvu ya kulia akinywa maziwa na antidepressant iliisha hapo kitambo. Hivi sasa mali ambapo wako ana akila madondo ina taste kama nyama wet fly, yaani yuko na amani, hateseki kabisa. Na hii ni baada ya huyu mwanadada kwenda mbele na kushare picha moja ambayo alipigwa mwaka wa 2012 ambayo aliweza kuicaption na kusema "Me in 2012 pleading with other women to leave my man alone." Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii statement kuna mambo fiche ambayo Mama Dalola ameenda mbele na kuweza kuexpose the reason why aliweza kutengana na Oga Obinna ni kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba back in 2012 Oga Obinna alikuwa na other women ambao waliweza kumnyima rau mwanadada, na aliweza kushare picha ya 2012 ambapo alikuwa mjamzito akiwa amebeba mtoto wake Adam. Na kwa wale ambao wajui, Mama Dalola ndiye mama wa Ada and Lola. Na cha kushangaza ni kwamba kwenye hizi comments za kwake Milly Chebby aliweza kucomment pale na kuashiria kwamba yale ambayo huyu mwanadada anayasema pale yanaweza kuwa ni ukweli mtupu. Wadau, si mara ya kwanza Mama Dalola kuweza kujitokeza na kuexpose Oga Obinna. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye interview na Presenter Ali ambapo aliweza kumuexpose Oga Obinna na kusema kwamba eti Oga Obinna alikuwa ni deadbeat dad na hakuwa anaprovidea watoto wake, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kukanusha na kusema kwamba hii story ya Mama Dalola ilikuwa fabricated ya kuweza kufanya Presenter Ali aweze kupata views, na pia maybe alikuwa anatumika na mahasidi wake kuweza kumharibia jina. Wadau, na hii posti ya kwake huyu mwanadada imeweza kupokelewa with mixed reactions, hasa wanadada ambao wameenda mbele na kuweza kumsupport Mama Dalola, ikiwemo rafiki wake wa karibu I am Julia KK ambaye alisema "I remember back in the days, bless you girl." Na Milly Chebby akasema haki Mama Ada, inaonekana Milly Chebby anamjua vyema kabisa. Na Wadai wa Ngoge akasema, akaweka emoji za kucheka pale na kusema yenyewe nakumbuka umetoka mbali. I am Julia akaweza kumtag Mama Dalola na kusema "We were young, I'm happy to see the outcome of choosing yourself." Na Wandai wa Ngugi akasema kwamba unaweza kuwa na picha zangu begging other women to leave my man alone, kama uko nazo nitumie. Milly Chebby akasema mtaniwa na kicheko please. Shazi Fix na akaweza comment na kusema so heartful mama, na vyenye anawapenda mimi hata naomba Mungu akufungulie njia wachukue sasa. Nadhani hao watoto wanafurahi ni vyenye tu hawawezi mwambia juu, hata Lola huwa na kumisa sana mpaka kanalia. Mama Dalola akamjibu na kusema itakuwa sawa my love. Na kuna huyu pia Anayefahamika ni Yuma alisema wanawake tunakapitia kwa kina ndoa, kama huyu ni wewe ulikuwa back in the days, hivi sasa umeng'ara kung'ara kweli kweli. Mama Dalola kamjibu na kusema uko kwa kina kondoo. And lastly kuna huyu ambaye aliitwa Karot Mbili alisema, alafu uko na sauti ya kuimba tupige kolabo, ama sauti yako ni ya matakataka kailetu. Mama Darora kamjibu na kusema wewe uogopi kuchapwa. Wadau, ukiangalia vyema kabisa hii post ya Mama Darora kuna mambo fiche ambayo inajaribu kuelezea kwamba yeye si mwenye kufanya ndoa yake kuweza kufail kwa sababu ameenda mbele na kumnyoshea Oga Obinna kidole. Guys, that's all for today.